Mtu anaweza akaishi na virusi miaka 3 au 4, hatumii dawa aina yoyote ile, virusi wanaongezeka, afya yake iko vile vile, kilo hazipungui. Ukiambiwa una virusi labda 50,000 au 90,000, usibishe. Jaribu kuwa na vipimo vya hospitali 3-4. Itakusaidia kwanza kujua unachofanyiwa, lakini itakusaidia kukuondolea mawazo na utajua njia bora ni ipi, na utaishi ukiwa una hofu, kwa sababu ugonjwa ndo huo huo. Vipimo viko vingi, vyote vinapima ugonjwa huo huo. Ni lazima kama una mawazo mazuri, lazima utafakari kwa kina ili uweze kujiuliza, kwa nini damu yangu mimi nikiweka kwenye kipimo kilichotengenezwa Korea kinanambia positive, ukiweka kwenye kipimo kilichotengenezwa China kinasema negative, ukiweka kwenye kipimo kilichotoka Marekani kinasema positive, ukiweka kwenye kipimo kinachotoka China au nchi nyingine inasema negative. Sasa unaweza ukajifunza kutoka hata katika utaratibu huo, au ukachukua boksi zima la vipimo ukaweka damu yako, ni kidogo kidogo, hutoweka damu nyingi, lakini itakupa picha kuwa kwa nini kipimo fulani au fulani vinasema hivi, kwa nini vipimo fulani vinasema hivi. Lengo la mazungumzo yangu ya kwanza ni kukutaka uwe na uchunguzi wa kina kwenye kuhusu swala la vipimo. Lakini kama huna uchunguzi wa kina, unaweza ukajiumiza zaidi na ukapata mawazo ambayo kwa kweli yakakuvuruga na ukaona watu hawana maana, kumbe maskini wewe mwenyewe kutojua unachofanya ni nini. Nimeona nishauri hilo au nilizungumzia hilo kutokana na wale wanayekuja wananipa habari nyingi sana. Mimi napata habari nyingi sana kutoka kwa wagonjwa ambao wanakwenda. Sasa hivi mmoja kutoka Bagamoyo ameniambia sasa hivi tumeambiwa hatupewi tena vidonge kutoka kwenye kopo, tunapewa vidonge kwenye karatasi kwa sababu vinalia na inakuwa kero. Na nimepiga picha ninavyo kwenye karatasi ambayo katoka kupokea, sio vyeupe tena, vimetoka vya rangi ya udongo, kwa sababu vyeupe vinaonekana vinawaumiza wengi sana. Sasa si ningependa kuzungumzia huko kwa sababu sio kwangu huko na hapanihusu, lakini najaribu kukueleza, jaribu kuwa makini na jaribu kuwa na uchunguzi wa kutosha ili ujue mwelekeo wako ni upi. Kama mtu mmoja ananiuliza, T.R Msigwa, nasikia wametangaza vinaleta usugu, unasemaje? Sasa mimi sio msemaji wa kampuni fulani, sio mzungumzaji wa dawa fulani. Ni vizuri ukatumia maarifa yako angalau machache, lakini unaweza ukawauliza watu wengine tofauti na Msigwa wakakusaidia zaidi, ili ukaweza kujua unaelekea wapi, umekosea wapi, nini ufanye ufikie katika lengo unalokusudia. Huu ni ushauri wangu au ni nukta yangu ya kwanza ya uchambuzi wa kile nilichokiletewa au kile nilichoulizwa, lakini dhamira yangu ni kukushawishi wewe ufanye uchunguzi wa kutosha kwa kile unachokisikia, kwa kile unachoambiwa, kwa kile unachofanyiwa, ili uwe huru na ujue wapi ulipo, wapi unaelekea. Hiyo ni nukta nyingine. Nukta nyingine ambayo ningependa kuizungumzia leo, tunaendelea na utaratibu.